Huyu Yesu na usifanye moyo mgumu. Mpendwa, usifanye moyo mgumu, Yesu anakuita leo. Oh Yesu, na usifanye moyo mgumu. Oh, ujapokosa huyu Yesu. Mpendwa, Yesu anakuita leo, anakwambia ya kwamba uje kwake. Yeye yuko tayari kukupokea jinsi ulivyo. Tayarisha moyo wako, shida unazopitia Mungu yuko tayari. Anasema usifanye moyo wako kuwa mgumu. Njoo kwake Yesu, yeye atakupokea jinsi ulivyo. Shida zako ulizo nazo, yeye yuko tayari kukupokea ili akuokoe mchana wa leo. Yesu anao wokovu kamili. Oh,
Wa mwili na wa roho,
oh Baba,
Mfadhili na huruma nyingi,
oh Yahweh,
naye akupokee.
Yesu anao wokovu kamili. Ah,
Wa mwili na wa roho,
oh Baba, yeye ni mfadhili, yeye
Mfadhili naye akupokee.
na usifanye moyo mgumu,
Anapoita Yesu,
hata kama umekosa,
ujapokosa wewe mwenyewe,
naye
naye akupokee.
na usifanye moyo mgumu Baba.
Anapoita Yesu,
Oh Yahweh,
ujapokosa wewe mwenyewe,
naye
naye akupokee.
na usifanye moyo mgumu.
Anapoita Yesu,
Usifanye moyo mgumu asubuhi ya leo mpendwa.
ujapokosa wewe
Tayarisha moyo wako hata kama umekosa, Yesu atakupokea.
naye
Oh, na usifanye moyo mgumu Baba.
Anapoita Yesu,
Oh, ujapokosa,
ujapokosa wewe
Yesu uko tayari kukupokea.
naye akupokee.
Oh, na usifanye moyo mgumu Baba. Yesu anakuita asubuhi ya leo.
Anapoita
Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kaa tayari kwa Mungu wa mwanzilishi, yeye ako tayari kukupokea. Oh, Yesu anao wokovu kamili,
wa mwili na wa roho,
tena ni mfadhili. Hey, Yesu ana huruma nyingi asubuhi ya leo ya kukuokoa na kukuponya. Oh, Yesu anao wokovu kamili Baba.
Wa mwili na wa roho,
Oh, yeah.
Mfadhili na huruma nyingi,
Tayari jinsi alivyokuita asubuhi ya leo, ya kwamba yeye anakuita jinsi ulivyo, anakuita jinsi ulivyo. Yeye yuko tayari kukupokea. Anasema ya kwamba usifanye moyo wako kuwa mgumu. Songea kwake Yesu ili akuokoe. Pendwa, mwambie Mungu wa mwanzilishi, asubuhi ya leo niko tayari. Vile anavyokuita, kama wanakwaya wanavyoimba ya kwamba njoo kwake leo, njoo kwake leo ili akuokoe, njoo kwake leo ili akuponye, njoo kwake leo ili akusaidie. Mwambie Mungu tu asubuhi ya leo, mimi niko tayari akuokoe, akuponye, akuponye na magonjwa yako, akuponye na shida zako, akuponye na mahitaji yako, akupe haja za moyo wako. Bwana, tunasema ni asante. Asante Mungu wa mwanzilishi. Maana Bwana umetuita, umetuita asubuhi ya leo, umetukusanya asubuhi ya leo katika nyumba yako Bwana. Baba, tusaidie Mungu mwenye uwezo Bwana. Mioyoni mwetu tuko tayari, tuko tayari Bwana kusikia neno lako. Tunakushukuru Bwana ulivyotuita mwana wa Mungu. Baba, tumekubali Yesu, utuweke huru Bwana. Asante Yesu.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respect to persons.
Usiwe humu ukakata tamaa.
Don't be here fainting.
Mbona wengine wana baraka, mimi sina?
Why do other people get blessings?
Mbona wengine wana amani, mimi sina?
Some have peace, I don't have peace with me.
Mbona wengine wana furaha, mimi sina?
Some have joy, I don't have the joy in me.
Mbona wengine wanaenda mbele, mimi siendi mbele?
Some are moving forward, I'm stuck here.
Mungu hana upendeleo.
God is no respect of persons.
Kinasema chuo anafanya kazi na wapendao.
The Bible says, He works with those who love.
Wewe penda tu.
You just love.
Haleluya. Na kupenda ni kushika maagizo yake.
Hallelujah. And loving is keeping His ordinances.
Anafanya kazi na wapendao yeye.
He works with those who love.
Na kupenda ni nini?
And what is love?
Ni kushika agizo lake.
Keeping His commandments and walking as He tells you to walk and do what He wants you to do.
Ni kuenenda vile asemavyo. Ni kutenda atakavyo. Tuko hapa tunajifunza kuenenda Biblia linavyosema.
We are here walking as the Bible does.
Haleluya. Na huko ndio kupenda Mungu.
Hallelujah. And that is what it means to love God.
Lasemaje Biblia?
What does the Bible say?
Enyi watoto, tiini wazazi wenu.
You children, honor your parents.
Siku ya soma tuna kuyaacha, tunajipima, je, mimi natimiza Biblia hilo?
Not only reading it, you measure yourself. Am I keeping this?
Mbona baba akiniagiza ni mzito?
When my father instructs me, I'm so heavy to take that.
Tunaenda tunageuka.
Then we turn and follow the Bible.
Amen. Huko ndio kupenda Mungu.
Amen. That's what it means to love God.
Utaona hata kama kuna baraka mahali, baraka zitakuja.
You'll see, even if you don't have a blessing somewhere, they'll come.
Maana Mungu atafanya kazi na wewe kama anavyosema.
Because God will work, surely. As He says, He works with those who love.
Anafanya kazi na wapendao. Ndio Mungu anaangalia tangu tuanza kuimba, tunapiga makofi.
God is beholding from the start.
Anaangalia, je, yule ananipenda?
He's looking, do they love me?
Maana tunapoimba makelele, yaweza kuwa hapa mgeni unashangaa na makelele haya, what is this?
Because when we sing, noise, you might be here a newcomer, surprised.
Hivyo ndivyo tunavyomwabudu Mungu wetu.
That is how we worship our God.
Hatujali tumevaa makoti, hatujali jasho latoka vipi.
We don't care our coats. We don't care how much we sweat.
Maana Mungu alisema, enyi watu wote pigeni kelele, tena mpige makofi.
Because God said, all you people, you go ahead and clap.
Pengine vya kuchosha wewe, hupendi Mungu.
Maybe it's tiring you. You don't love God.
So kutoka mwanzo kabisa Mungu anaangalia, je, unanipenda?
So, from the beginning, God is beholding all that.
Mungu anakuangalia.
Do you love me?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Biblia inasema hivyo.
Because the Bible says so.